Sasa mtu anapanga vitu Jangwani, atakosoa Yanga ikosea, atakosoa Simba kama anapanga vitu kwa Moba atakosea.
Au uongo? Hapana.
Kwa hiyo wachezaji wale wote waliotumikia jana timu ya taifa hawakuonyesha kama wanatumikia taifa, walicheza kama kwa mazoezini tu, wameshindwa kuja kukliki tu.
Mchezaji mwenyewe aliyekuwa ndani Unachokimaanisha kuna watu watarudia tena.
Kwani zinapokuja maswala hizi dini mbili watu ni shida kula matapishi, kwa sababu ile kamba inapigwa mtu kanyosha mkono hivi kama anabata tarabu, mtu anapita mgongoni kwake anakufunga. Sasa bado utamla kocha kama anabata tarabu sasa ingia hapa unakuwa kama samaki.
Dogo janja.
Dogo janja jana kachambua jana, mtoto wa nyumbani kanyoka vizuri kabisa kwa masiala.
Dogo janja. Wewe
Mimi naamini anajua mipira bana. Goli yetu tumefungishwa, hata ukiangalia jinsi tulivyocheza kule mbele, hata uone watu wakitaka matokeo. Sasa unasemaje? Cheza mwelekeo kwenye kulisaka.
Hakuna.
Nitajie taji moja ambayo tunaligombania hapa ndani ambayo kuna timu yenyewe imepata matokeo mazuri zaidi zidi ya Yanga msimu huu.
Kuliko Yanga. Haipo.
Sasa hii kutetereka kidogo tu sare nne ndio anze wachezaji wenye talent kubwa sana Yanga. Kwa mimi toka nipata akili yangu sijawahi kuona kiongozi aliyekutanisha talent kubwa kwa muda mmoja zaidi ya Engineer Said. Wachezaji kwa sababu walikuwa na uwezo wa kushinda hata kama kocha asingekuwa kwenye benchi. Kwa level ya timu tuliocheza nayo. Maana imamu uko wewe akikosea ndo haya. Kwa sababu ukimwongelea engineer au watu wengine wanamchambua kama imamu yule kwenye msikiti au padri kwenye kanisa. Kuhusu timu ilivyocheza wao wanakuja juu. Jana ndo wa kwanza kusema tunasikitika sana kufungwa na timu ndogo kama hii, kwa nchi yetu ni kubwa na tunahitaji vipaji vya juu kuliko wako hapa. Maana yake ni ujumbe. Sikiza Chagamba, usimfundishe udereva mtoto wa tajiri.
Yaani muda wote pisha.
Ukipewa Mercedes Benz mpigise kwenye nguzo, tajiri atanunua nyingine, lakini kazi iendelee. Ila kujifanya mambo anampeleka uwanjani akijua gari kazi una.
Hicho chuma unachokiona hapo ndo kinachokwambia kwamba kama watambui wa Makonde basi fuatilia TRA, ndo chanzo cha TRA kuwepo. Makonde ndo chanzo cha TRA kuwepo kweli?
Ni kweli.
Mnajivunia TRA.
Kabisa kabisa.
Wacha wewe.
Ukitaja TRA maana yake unataja kiongozi wa kutoka kusini ndio alileta hiyo mpango. Kwa hiyo tumekaa sasa hivi tuangalia jengo hilo, maana ni mamlaka kamili.
Akaidondosha refu namna hiyo.
Hiyo ni mamlaka kamili ya kukusanya kodi Tanzania.
Ndio.
Benjamin William Mkapa unamuona humo ndani.
Ukizungumzia uwanja.
Unamuona. Bahati mbaya sisi wa Makonde watu tuna mahaba sana.
Yeah.
Unaweza kuacha kujenga kwako kujenga kwa mkeo. Si mapenzi yeye.
Yaani unaacha kujenga kwako?
Unajenga kwa mkeo, si mapenzi.
Harmonize na Kajala.
Utaelewa tu. Hata ukienda kwa Tongolanga unaweza kuikuta. Hata kwangu mimi.
Bwana, jana umeona Taifa Stars imecheza na tumepoteza.
Taifa Stars tumecheza Taifa Stars jana tumepoteza, na ukitaka kujua kama nchi na wachambuzi Taifa Stars icheze. Yaani ukitaka kujua kama nchi na wachambuzi na ina watu wanaojua mpira, Taifa Stars ikicheza. Ila sasa zinapokuja habari za dini zao hapo ndo mtihani unapoanza.
Ngoja hebu tueleweshe vizuri.
Yaani ikicheza Taifa Stars utaona wale ambao wakati dini zao zimecheza. Mimi naitaga dini kwa sababu mtu kitu pekee ambacho mtu anakikosolewa ni dini.
Yaani kweli ni kweli.
Kwa hiyo Simba na Yanga ni kama dini kwenye nchi, kuna baadhi ya watu kwao ni dini.
Yaani hizi ndio dini sasa.
Kuna baadhi ya watu kwao ni dini.
Ndio.
Hataki kukosoa. Umeona jana wale wale ambao timu zikicheza chini, wanachama au mashabiki wakitoa maoni kuhusu timu ilivyocheza, wao wanakuja juu. Jana ndo wa kwanza kusema tunasikitika sana kufungwa na timu ndogo kama hii, kwa nchi yetu ni kubwa na tunahitaji vipaji vya juu kuliko wale. Kwa hiyo timu yetu mwalimu alikuwa na makosa mengi jana, wanaeleza. Ila sasa likija jambo la dini zao sasa, wewe ukieleza hivyo tatizo.
Hapo wewe dini ndio Simba na Yanga. Yaani kija mambo ya Simba na Yanga.
Likija jambo la Simba na Yanga tu, utajiuliza bana, huyu mtu ndio yule au?
Umechokoza
Kwa hiyo watu wengi Tanzania hii wanafahamu mpira lakini wanajifunika kaniki zinapocheza timu zao, wanajifanya waoni. Na ndio maana mimi mara nyingi nakwambia Chagamba, hawa hawa unawaona wanatukosoaga nje ndani kwenye mic.
klabu zao.
Baadaye ukifuata pembeni wanatuambia bana, afadhali wewe una nafasi ya kusema mimi sina. Sasa yani mja mic anakufuata anakuambia afadhali wewe sema, sasa tuna nafasi hiyo.
Ukimaanisha nini yani?
Kwa sababu sisi tayari tushakuwa tuna kimu, mimi na kimu, mimi nasoma zana.
Hawa ndani.
Sasa mtu anapanga vitu Jangwani, atakosoa Yanga ikosea, atakosoa Simba kama anapanga vitu kwa Moba atakosea.
Au uongo? Hapana.
Kwa hiyo wanajua kuna wakati timu ikicheza vibaya kuna haja ya kutoa maoni kuwakumbusha wale ambao wanapewa nafasi ya kuiongoza au kuiendesha kama vile benchi la ufundi, kama kuna vitu vinatakiwa vibadilishwe, kuna haki ya kusema hivyo ikicheza Taifa Stars ili ijenge.
Ili ujenge.
Lakini ikicheza Simba au Yanga ukisema hivyo, kwa nini useme hivyo? Wewe sio Simba sio Yanga. Ila jana wanakubali wao ni wa Tanzania, ila wanamkosoa Mwalimu Gamondi na wanaikosoa timu jinsi ilivyocheza. Kwa hiyo of course ni kweli tumefungwa na timu ambayo iko daraja la chini sana kuliko sisi, na ni kitu cha aibu. Sio jambo geni kwenye mpira, lakini inakuwa ni kitu cha aibu na inakuwa ni big story. Na ndio maana leo unaona mijadala imekuwa mikubwa sana sana leo. Kama Taifa Stars jana ingeshinda, maana yake mijadala isingekuwa mikubwa sana, ni kwa sababu tungekuwa tumefunga timu ambayo daraja lake linastahili sisi kuifunga.
Ingeishia pale. Ni dogo kuliko sisi.
Kuna kingine?
Kingine ni kwamba kingine
Hauhitaji kutumia maneno mengi. Yaani kama unachambua Taifa Stars, ukiacha tu hizi imani za watu, utumii muda mwingi.
sawa.
Hapa anatakiwa kulaumiwa mwalimu kwa mifumo yake ama kikosi alichokichagua, wachezaji wao wenyewe, ama tunaanza na nani?
Kwa standard ya timu tuliocheza nao, mimi nalaumu wachezaji kwa sababu walikuwa na uwezo wa kushinda hata kama kocha asingekuwa kwenye benchi. Kwa level ya timu tuliocheza nayo. Maana yake sasa unazungumza leo Tanzania icheze na Ufaransa afu umlaumu kocha kuifunga Ufaransa. Uacha kina Mbappe umlaumu kocha. Yaani tunaangalia kwanza daraja hili, je, lilihitaji sana ufundi wa mwalimu ili kushinda kwa timu tuliocheza nayo.
Kwa timu kama hii?
Kwa hiyo timu tuliocheza nayo ilikuwa hitaji sana uwezo mkubwa wa mwalimu. Hata tungekupa wewe Chagamba ulistahili kushinda. Kwa hiyo mimi nafikiri lawama za kwanza ziende kwa wachezaji, hawakuonyesha kujituma na hawakuonyesha kuwa wanahitaji mchezo kwenye mechi ya jana. Na ndio wametufungisha. Kwa hiyo next time watakuwa wabadilike kwa sababu hii timu ni timu ya nchi.
Kipi kinatakiwa kibadilike kwa wachezaji next time unahitaji
Kujituma tu, kujituma uwanjani. Level ya kujituma jana ilikuwa chini sana, wanaweza kubadilika, wakaenda kujituma wakapata matokeo. Kama tunakutana na timu yenye standard kama hii, nafikiri ni kujituma ndio kunaweza kukasaidia zaidi. Sifikiri kwamba mwalimu Gamondi anatakiwa aumize kichwa sana. Sasa tena Nigeria sasa Chagamba. Sasa tukicheza na Nigeria mwalimu aumize kichwa. Ukicheza tena na Mnyelwa mwalimu aumize itakuwa timu gani?
Wale ndio mnyero wale.
Sasa ile timu ni ya kubadilisha sababu, nafanya hata 6 7. Mwalimu anakaa kwenye benchi muda wote anakunywa maji, anaangalia wachezaji gani unaweza kwenda kuwatumia kwenye michezo ambayo itahitaji demand ya matokeo. Sasa kwenye mechi kama ile, rafiki yangu, unashindwa kujituma, unafungwa. Bado tumlaumu Gamondi kwa kitu gani? Tunalaumu wale wale waliocheza jana kwamba jana wamecheza chini ya kiwango, tumepoteza mchezo.
Kwa hiyo pale pa kumlaumu pale ni mchezaji mwenyewe aliyekuwa ndani
Wachezaji wale wote waliotumikia jana timu ya taifa hawakuonyesha kama wanatumikia taifa. Walicheza kama kwa mazoezini tu.
mazoezini tu.
Wewe unataka kuniambia jana wachezaji wangekipiga kama tulivyokuwa tunakipiga na Nigeria AFCON tungepoteza ile mchezo?
Na Morocco ile tuwapeleke mziki ule wa Morocco ule.
Na Morocco tunapoteza mchezo. Kwani sisi tulikuwa tuna ufundi kuliko Morocco siku ile? Kilichotusaidia ni nini?
Mapambano.
Sasa jana uliona mapambano. Sasa tumlaumu Gamondi, hata tumteje Karia kwenye mechi kama ile. Tuseme Karia na TFF angalia timu anahusikaje?
Anahusikaje?
Tu jana tunaangalia kina wale wale.
Umetoa mpira mpaka kwenye nyavu hivi.
Tunaangalia wale. Kwa sababu ile kamba inapigwa mtu kanyosha mkono hivi kama anaimba taarabu mtu anapita mgongoni kwake anakufunga. Sasa bado tutamlaumu kocha.
Kama
Kama anaimba taarabu yeye, yani imepigwa pasi, anaona mpira unakuja baada ya akaucheze, yeye kasimama ananyosha mkono hivi.
asikilizia kwanza.
Kama uko Makolola vile anacheza baikoko. Sasa unategemea nini?
Makolola ndo wapi?
Si Tanga. Sasa Center Ferris zinatokea Tanga.
Tanga ile.
Jana tumefungwa siku tufungisha wale. Goli yetu tumefungishwa, hata ukiangalia jinsi tulivyocheza kule mbele, hata uone watu wakitaka matokeo. Sasa unasemaje?
Kuna wakati unaweza kuchukua simu yako ukaanza kuchat mechi inaendelea.
Mimi nilitoka nje kabisa.
Uongo? Wewe utoka kabisa nje.
Mechi kama nakaa kibanda umizo na kaza waanze kutamba na skafu unaona matipi kama toka zako nje na kufanya ibada nyingine. Sio unafanyaje? Sababu ibada ziko nyingi Chagamba, sisi tuna utafutaji muda wote, unajua si kama saa.
Ndio.
Unapotoa muda kwenda kuangalia mechi, unataka uende ukaone kitu cha maana. Hata ukipoteza lakini unaona kabisa kama kuna kitu kilikuwa kinahitajika tumeshindwa kupata kwa sababu ya mpinzani.
Makawila, sikiliza sasa hapa tutoke kwenye timu ya taifa, Taifa Stars. Mimi na swali langu moja. Linaloendelea mtaani ni kwamba wachezaji ambao wamesajiliwa na Yanga hawajahusishwa na engineer.
Msimu gani sasa?
Jana nimemsikia kuna mtu anazungumza huu hapa huu usajili uliofeli hauhusiani na engineer.
Ndo anasema msimu gani? Kama sasa iwe msimu huu tu ambao unaonekana tunayumba yumba ndio sio engineer, sasa itakuwa mpira gani? Ndio maana nakwambia wewe utakuwa wewe imamu uko wewe akikosea ndo haya.
Nini sasa?
Kwa sababu ukimwongelea engineer au watu wengine wanamchambua kama imamu yule kwenye msikiti au padri kwenye kanisa.
Kwamba hataki.
Umkosoi unamkumbusha tu. Yaani usimkosoi unamkumbusha.
Wewe uko wapi kwanza?
Wewe mtu kaleta Max, kaleta Pacome, kaleta Aziz Ki, kaleta Musonda, kaleta Djigui Diarra, mijitu yote na leta ile. Sajili hii tu ambayo bado Yanga tupo kwenye lazima kutafuta ubingwa, bado tupo kwenye malengo yetu mama, hatujapoteza. Uanze kumtoa engineer kwenye usajili. Haya, subiri hao hao wameenda mapumziko, akirudi wakakiwasha. Yanga kachukua ubingwa kwa alama zaidi ya alama 6, atapongeza kocha hapa.
Wanasema hajahusika kiongozi.
Wao atabadilika. Mazingira ndio maana nakwambia wachache sana ambao wanaweza kuona jahazi linayumba wakazungumzana na oza. Wengine wanalaumu, vuta kamba hiyo, sasa vuta kamba naoza siku nyuma kule. Vuta demani hiyo, vuta kaza mlawi. Ndio hayo naona yanaendelea sasa. Mimi nakwambia kama kuna watu wanastahili kupongezwa hadharani na wanapaswa kuwa mfano wa kuigwa kwa viongozi wa mpira wa vilabu Tanzania ni Engineer Hersi Said.
Ndio.
Yaani wale upepeza macho. Hata leo Yanga sichukue ubingwa. Tufanye Yanga sio bingwa msimu huu. Bingwa kachukua mtu mwingine yote. Ndio utafuta ile karatasi aliyoandika engineer yenye vitu vingi vyenye ubora ndani ya Yanga.
Lakini mbona nyinyi wenyewe ndio mnamfuta kwenye usajili?
Ndio maana nimekwambia hao ni wanaokaa nyuma ya imamu. Wanaogopa kusema ukweli, lakini Hersi Said moja kati ya viongozi ambao wamesajili wachezaji wenye talent kubwa sana Yanga. Kwa mimi toka nipata akili yangu sijawahi kuona kiongozi aliyekutanisha talent kubwa kwa muda mmoja zaidi ya Engineer Hersi Said. Wewe utanitafutia wewe. Kama yupo kiongozi mwingine ashakuja Yanga akazikutanisha talent. Of course zipo wakati tunakuwa na talent mbili tatu, lakini wachezaji karibu 9 kwenye miaka mitatu inapita mijitu kama kina Fiston Kalala Mayele, kina nani Kitobo Bangala, kina Juma Shabani Soda Bemba, Kiazi Stefani, Kwasa Tola yao.
Zinapatikana moja moja hivi. Aziz Ki, Yao Kwasi, anatoka Lomalisa.
Jamani nyinyi, hebu tuzungumze ukweli bwana. Sasa hivi simu moja tu. Yaani hiyo timu tena imekuwa kama gorofa rafiki yangu, likibomoka baada ya miaka 10 anauza mkandarasi. Yaani simu isitetereke.
Kila siku vile vile. Sasa mpira gani ndugu? Wewe ushakuona wapi duniani hiyo timu inakuwa na performance hiyo hiyo tu kila wakati? Kwani ukisema ukweli kwamba engineer msimu kasajili, of course kuna sajili tumeleta msimu huu hakudeliver kile ambacho tulitegemea, si watakuja kudeliver kwenye timu yetu. Ah, inakuwa dhambi.
Sasa kwa nini mnataka kumtoa?
Si ndio maana nimekwambia hao nawazungumza wewe kwa hizi timu kama dini. Lakini ukweli ni kwamba engineer ndo amesajili na mpaka hapa bado hatujatoka kwenye malengo yetu mama. Kwa sababu wakati Hersi anafanya usajili dirisha kubwa, alisema malengo yetu ni kufika wapi kwenye Champions League?
Na Yanga haijafungwa mpaka makundi.
Unajua watu wanachukua malengo yao, wanachukua na yule ambaye anaendesha timu.
Wanajazia pale.
Sisi mashabiki tamani yetu hata kuchukua ubingwa wa Champions League. Lakini anayezungumza kwa tutafika makundi, anaangalia aina ya usajili anaofanya, bajeti ya timu yetu na tunakwenda kushindana nao. Ndio anasema sisi msimu huu tunahitaji kufika makundi. Makundi tumefika hatujafika?
Mmefika.
Hebu niambie kuna taji gani la Tanzania ambalo Yanga imepoteza mwelekeo kwenye kulisaka?
Hakuna.
Nitajie taji moja ambalo tunaligombania hapa ndani ambao kuna timu yenyewe imepata matokeo mazuri zaidi zidi ya Yanga msimu huu.
Kuliko Yanga. Haipo.
Sasa hii kutetereka kidogo tu sare nne ndio aanze kumtoa kiongozi kwenye vitu vikubwa alivyofanya, useme huyu hajasajili, engineer rudi. Engineer hajawahi kuondoka Yanga kwenye usajili. Na kama kuna watu wanaona engineer kuendelea kukaa kwenye usajili sio kitu kizuri, ipo siku ataondoka kweli.
Alafu wakae wao.
Alafu akae wao.
Alafu ndo
Kama wanaona kile kitu anachokifanya engineer ni kitu cha kuzungumza zungumza tu rahisi rahisi, engineer kuna siku ataondoka, baada aje akae wao, waoneshe kama engineer alikuwa na mapungufu haya, sisi tumefanya hiki zaidi ya engineer.
kitatokea nini?
Kama siala Zitarudi tena za tuchaji. Kama siala zaidi. Yule ana chadeni kama anavyoona Ferguson United. Akiondoka yule kuna kiongozi kikiti chake kitakuwa cha moto kukalika ndani ya Yanga Afrika. Mimi nakwambia Chagamba. Misimu minne. Ligi kuu FA, ligi kuu FA, ligi kuu FA, misimu minne.
Mpaka mkaanza kuchoka.
Mpaka watu wanaanza kulia, jamani tuleteni tena malaika tucheze nao.
Ah, hakuna mpinzani hapa chini.
Wewe bwana wewe, amefanya kazi kubwa sana. Of course msimu kama mwanadamu akusajili kwenye ubora kama misimu minne ambayo imepita. Tumetetereka kidogo lakini bado tunaweza kufanya kitu kikubwa, tupo kwenye ligi kuu. Na mimi naamini pia majeruhi tulionao pia alitusababishia tuendelee kuumba kwa sababu squad yetu msimu huu haikuwa kubwa sana. Tuna wachezaji wengi lakini squad ni ndogo sana. Yaani nikimaanisha wale wachezaji ambao unaweza ukawatumia kwenye michezo ambayo ina demand kubwa ni wachache sana. Kwa hiyo nafikiri majeruhi nao yametusababishia tufike hapa, lakini ninaamini hatuwezi kucheza hivi mpaka mwisho wa msimu.
Ndio.
Yes, kuna vitu vitafanyika na kitu kizuri ambacho mimi nakifurahia, tumemleta Morin. Unakumbuka tulikuwa tunafanya interview wakati kugusa achia, nilikwambia mimi naamini hii style of play ambayo tunaiona uwanjani ni Amorim, sio huyu kocha.
Ni Amorim, ndio.
Kwa hiyo baada ya Amorim kuja, naamini kuna kitu kikubwa kitafanyika, na hata ukisikia kuna baadhi ya viongozi wameanza kuthibitisha yale maneno yangu. Unajua Chagamba kila siku nakwambia gusa na haraka. Jana nimemsikia kuna kiongozi anasema ile style mlikuwa mnaiona gusa achia tulikuwa ile ni Amorim.
Kaingia mle mle ulikosema wewe.
Mimi situmiage muda, mimi sitakage mtu aelewe haraka kwa sababu kueleweka haraka kuna kwa kama script kila siku nakwambia, na kama unaandika vitu si unaona vitabu vimeandikwa hivi mpaka watu wanasilimu tu, mpaka leo watu wanaingia kwenye Ukristo, mpaka leo watu wanaingia kwenye Uislamu.
Ya kukariri yani.
Kwa sababu hivi vitabu ambavyo vimeandikwa kwa ajili ya kuendesha dunia kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Mpaka mwisho.
Ndio maana unakuta watu bado wanamiminika tu.
Mnacheza humu humu kwenye script.
Humo humo, yani wewe ukikataa utakuwa uko ndani ya dini hiyo hiyo. Yaani dini ukikataa unakuwa uko ndani ya dini ujue. Kwa sababu unazungumza kuna watu watakataa. Ukienda ukiingia unakuwa tayari kwa mule mule. Kwa hiyo ukizungumza jambo usitaki watu wakuelewe haraka. Kwa hiyo yale anayozungumza ndio anatokea. Na mimi naamini Morin ni mwalimu mzuri ambaye nina imani sasa hivi 70% itakuwa kwenye mikono ya Morin. Kwa sababu kama huyu Pedro kashaachiwa timu imefika hapa, maana yake sasa hivi tunahitaji kitu kingine kije.
70%. Wanasema ni kama mnamtega hivi Pedro.
Ni kweli ule ni mtego. Ni kweli wala sio hujadanganya, ni mtego kweli.
Akichapia moto huu hapa.
Sisi tunataka raha bwana Chagamba. Sisi tunataka burudani. Ni mtego kweli.
Ndio.
Wewe ukishaona mtu anaitwa mtu mwenye daraja lako
Na cheti chako.
yuko nyuma yako hapa, maana yake ni ujumbe. Sikiza Chagamba, usimfundishe udereva mtoto wa tajiri.
Yaani muda wote wewe pisha.
Ukipewa Mercedes Benz mpigise kwenye nguzo, tajiri atanunua nyingine, lakini kazi iendelee. Ila kujifanya mambo anampeleka uwanjani, akijua gari kazi una. Kwa sababu kuna yani uzuri wa kazi huko malaria haifanyiki.
Akijua tu gari. Ah, yaani utegemee wewe tu.
Watu waanze kupiga simu nyingi.
Hiyo ndio Afrika.
Ndio watakuja kuangalia hospitali. Lakini unafanya kazi kwa muhindi, unamfundisha tena mwanawe dereva au mkewe.
Alafu wewe utafanya kazi gani?
Kazi yenyewe kupeleka watoto shule na kuwarudisha.
Wewe utafanya kazi gani?
Kwa hiyo ndio iko nachoka. Kwa sababu Morin sasa hivi alipokuja pale mwalimu manake ni kama kapewa mtu akumfundisha, kama mtoto wa tajiri amfundishe gari.
Akiliweza
Tukiona performance imebadilika tu, tutaanza kupunguza mshahara wake kwanza.
mwenyewe akubali kuondoka.
Sasa si tayari unaona kuna kitu kimebadilika. Kwa sababu siamini kama huyu mwalimu wa Yanga alikopo sasa hivi kuna kitu kipi ambacho anaweza kakileta kwa muda aliopewa.
Kwa muda aliopewa.
Kwa hiyo tukiona kitu kingine maana yake tutaamini kwa Morin anafanya. Na mimi naamini Morin uwezo huo anao. Anao kabisa, anaweza kufanya. Kwa hiyo tusubiri. Kamati ya utendaji shakaa imefanya kikao ambacho tunaamini kinaweza kuja kuisaidia timu yetu kutoka hapa tulikokuwa ili tusogee pazuri zaidi. Kwa hiyo kilichobakia tuwape muda, kwa sababu kuna vitu vingi washavifanya vikaja kusaidia timu. Mengine utaharibu tu.
Wengine utaharibu.
Baadaye utaanza kukataa, unasema sikilizeni, mimi nilikuwa naongea uongo. Hersi alikuwa anasajili, yule alikuwa mtego. Mimi nabaki pale pale. Hersi ndo anasajili muda wote na msimu kasajili na wachezaji wasajili sio wabovu. Wameshindwa kuja kukliki tu.
Unachokimaanisha kuna watu watarudia tena.
Kwani zinapokuja masuala hizi dini mbili watu ni shida kula matapishi.
Wanakulaga tu. Hamna hata shida.
Sasa wewe umeona kwa Taifa Stars kuna zile filmu commentator anaziona. Ila huku
Hazionekani. Huku si wananyoosha huku Taifa Stars.
anachambua na akili zinarudi. Jana kuna kijana mmoja nimemsikia. Bana, hizi taasisi zinaharibu watu. Yaani jinsi nilivyomsikia anavyozungumza jana, anavyochambua ile mechi.
Anasemaje?
Nimesoma ile andiko lake dakika 30 yote mpaka nimelimaliza chini. Ni habari za mpira tupu.
Anaongea mpira.
Hongera bana, kumbe bado hujasahau. Lakini mwenendo wa jahazi ndio unakubadilisha.
Nani wewe? Nani?
Wala tutaja mwenyewe anajijua. Kaandika jana vizuri kabisa. Bonge moja la mchambuzi kumbe. Kachambua vizuri kabisa. Hata kama leo anarudi tena kwenye habari zile za kuchambua, bado tutaendelea kumfuatilia tu. Ila hizi taasisi mbili hizi. Unakuwa kama samaki.
Nishaelewa.
Yaani ukishaingia hapa unakuwa kama samaki.
Dogo janja.
Dogo janja jana kachambua jana.
Dogo janja. Wewe.
Mtoto wa nyumbani. Kanyoka vizuri kabisa kwa masiara. Mimi naamini anajua mipira bana. Mwezi kuniambia Ally Kamwe Ahmed Ally hajui mpira.
Ila dini.
Mimi nitakuwa mtu wa mwisho.
Shida dini.
Wewe Ahmed Ally anavyozungumza kama striker anagusa mbingu, wewe unatumia akili. Yaani Ahmed Ally hajui kama hakuna mtu atagusa mbingu.
Hivi kweli kwa akili zako timamu.
Ndio ile gari naona afisa habari kaweka zidi ya Engineer Hersi ile. Kwa sababu inaonekana hatuko sawa kidogo, kaeka gadi. Zile gadi lakini anajua kama engineer kwa sajili na engineer anajua mimi ndo nimesajili. Na hawezi kukataa. Mimi nakuapia mbingu saba sijui Mungu ameziweka na nguzo gani hazipauki wala ziumbi. Engineer Hersi ndo kasajili. Kama kuna mtu mwingine Yanga wote anabishana na hilo, mimi nashikana msafu. Mimi nasema engineer ndo kasajili.
Kwa nini unaamini hivyo?
Kama hata tunataja Yanga kwa kushirikiana na Engineer Hersi Said ndo anasajili. Hawezi kuamua yeye tu. Watakaa watazungumza bana, tunafanyaje? Tunahitaji mshambuliaji. Wanakaa chini na bana wapi? Wanawasiliana mawakala, wanajaribu kuangalia bana huyu anatufaa, wanaenda kuweka pale ndani. Mimi ndo naamini hivyo. Chagamba huwezi kupata engineer, huwezi kupata Fiston Mayele chini ya Engineer Hersi kama sio Hersi Said. Huyu mpati kama bila Hersi Said. Hao kina Okelo wote, wewe nakwambia mtoe yule ndio utaona. Wewe mchezaji.
Atoke pale.
Sasa wanazungumza kwa sababu wachezaji wanaonekana hawajaliva kitu kikubwa. Mapambano yanafanyika mpaka kupatikana wachezaji, hakuna anayeweza Yanga zaidi ya Engineer Hersi Said. Mapambano haya. Sasa sio kwa sababu amekuja kucheza hakucheza vizuri au aonekane anacheza vizuri ndio msingi wake engineer kwamba sio kweli Chagamba. Hersi Said ni moja kati ya viongozi ambao wana uwezo mkubwa wa kusajili wachezaji bora Tanzania. Hakuna kiongozi yote ambaye anamfikia Hersi Said. Kama yupo nionyeshe. Swaiba wangu Abdul Karim Popat anapambana, lakini chini ya Hersi Said bado. Nampenda sana Popat. Mmoja kati ya viongozi ambao wananifurahisha sasa hivi kwenye soka la nchini, Abdul Karim Popat, wewe unajua.
Ndio. Ndio.
Na tajiri yake. Maana nikisema tajiri yetu tutaanza kunika kusheni. Maana akasema oh nataka kazi Azam, tajiri yake.
Unataka umnyang'anye mtu kazi.
Bakhresa wamefanya kazi kubwa sana. Kubakisha wachezaji kama kina Fei, kina Lusindo, kina Natu nyapia nyapia, lakini wamewafunga wameshikamana wakabakisha.
Ikashindikana.
Kwa hiyo mimi lakini kwa Hersi Said bado Popat.
Tuma salamu kwa watu watatu.
Ambao ananipangia namba kutuma salamu nanda na mchungaji Kapela Joshua kutoka mitaa ya USA, lakini Chagamba kuna habari kubwa sana kutoka kwa mkurugenzi wa Kisuma Ekadu.
Anasemaje? Anasemaje?
Katu passport unao kwanza.
Ai, imegongwa kurasa 6.
Maana sio na kana nisiwe kana nazungumza na watu kama uko usingizini hapa.
Imegongwa kurasa 6.
Passport kama unayo Kadu, unajua mlitangaza mkurugenzi Ekadu. Kuna kijitua kidogo inataka kiwepo.
Kwenda wapi?
Sasa hiyo nitakwambia baadaye tena.
Sawa.
Nasema hapa on air tena tuanze kwenda kutafuta miti.
Twende kwa Ikadu.
Shout out sana kwa mkurugenzi Kadu kutoka visiwa vya 5G, lakini Kisuma Mtongani pamoja na Kisuma Magomeni tuko pamoja sana. Lakini nimshukuru pia juzi nilikutana naye kuna kijukarabati kilifanyika pale mitaa Sharp Corner.
Wacha.
Kazi kubwa sana, lakini si nikamsahau mwanangu Maugole kutoka maeneo ya Maski, mwanangu kina Abu Ruma tuko pamoja sana, kina Twaja Malikongera, Six Mwenda na dawa ya Yanga Afrika Chagamba tena nashuka. Mwanangu Jerome kutoka Ilala, si kamsahau mwanangu nani anaitwa mwanangu nani Ahmed kutoka mitaa Arizona, JB kutoka Jumbi juu ya Kilima, JB Mabaja au AKJB Mapikipiki.
Wananchi. JB. Ndio.
Lakini si kamsahau mwanangu kocha Mwamba kutoka visiwa vya Zanzibar, yes, si kamsahau mwanangu brother kutoka pale Uswatini.
Mchawi ana rangi. Ndio.
Tuko pamoja sana Dr. Wambula kutoka Uswatini tuko pamoja sana. Lakini si kasawa wadau wangu wa Mbeya, Shinyanga, Arusha, Dodoma, Mwanza, Sumbawanga ambako nakochukulia bima.
Unakochukulia bima.
Mwanangu wa Zanzibar kina Isaka Men kutoka Zanzibar. Lakini si kamsahau mwanangu Mbaruku kutoka Zanzibar, tuko pamoja sana. Tunasema Taifa Stars ni ya kwetu, hatuna kumwachia.
Unaondoka kama nani?
Leo siwezi kuondoka sababu nimekaa chini.
Ondoka kama Engineer Hersi.
Yaani top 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 performance ya usajili Tanzania, Hersi Said. Kama kuna mwingine niwekee mjadala na mezani. Yaani mjadala huo wewe leta vitu vikubwa, leta TBC, leta East Africa, leta Siwa Safi, leta Crown. Mimi naondoka na mic yako wewe mjadala huo.
Basi.
Wao wakae pale na mic zao, mimi nakaa hapa na Finance Online. Aje kuniambia mtu sizungumzii miaka 4. GOAT of all time kwenye kusajili Tanzania. Kama kuna kiongozi mwingine ashakosa Simba kwenye ubora wake wote wameshindwa kuonyesha talent hizo nazokwambia. Fanya masiala ni miji tu inakimbiliwa, inatakwa Ivory Coast, inatakwa Nigeria, inatakwa wapi? Yule engineer anabeba.
Inakuja.
Engineer ndio kiongozi ambaye kenda ilibidi aende kulala na mama ya mtu ili apate huyo. Sio usingizi unamaanisha wewe. Yaani hoteli moja. Wewe unaona akili zako zilivyo. Sio usingizi unamaanisha wewe, yaani kwenda kulala kwenye hoteli moja ili apate ziki.
Aya, ondoka.
Kumbe mawazo yako ya ovyo naye bana.
Unaruhusiwa kuondoka.
Basi bana. Engineer alienda kulala na hoteli moja na yule mama kwa ajili ya kupata yule mtoto.
Ondokea kwa huku. Ondokea kwa
Achana na engineer bwana. Sifanishe engineer na vitu vya kijinga.